Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, mbele yako tuna Nivo. Huyu bwana ni moja kati ya washikaji ambao mimi nawaheshimu kwa namna ambavyo wamekuwa akipambana mpaka saizi hajawahi kukata tamaa. Nadhani kama umefuatilia interview zake mbili tatu hivi, tulikutana na story yake moja ambayo jamaa of course anapambana kwenye sanaa, lakini kuna changamoto kibao ambazo ameshawahi kukutana nazo na leo ameamua kushare nasi. Sehemu ya kwanza tulipata kidogo story yake tangu ametoka home Tabora kaingia mjini, mitikasi zimeanza na namna ambavyo alikuwa na kiu ya kukutana na mzee wa kula chuma hicho. Nadhani nilikuletea story hiyo, lakini pia alizungumza kuhusiana na industry yetu ilivyo, na leo anakuja kupiga naye story kuendeleza kujua amefikia wapi, nini kinaendelea katika maisha yake, lakini kwa nini tupo naye leo. Bwana Nivo, mambo vipi bro?
Mambo fresh ndugu yangu, kama kawaida, kama kawaida.
Fresh fresh, kwema?
Fresh tu ndugu yangu.
Binafsi si jambo, namshukuru Mungu, sijui kwa upande wako.
Bana mimi Mungu namshukuru. So nimeamka salama kabisa, niko fresh. Yeah.
Muda tuliopita ama siku kadhaa zilizopita nyuma tulipiga bwana pastori na ulituambia kidogo historia yako na mpaka ulipofikia hapa. Baada ya kuingia mjini, tunajua watu wanachukulia muziki ni kitu cha kawaida na ni kitu rahisi. Ulisema kuna changamoto ambayo huwezi kuja kuisahau ulikutana nao katika hizi harakati za muziki. Hebu tuambie kidogo ilikuwaje na kitu gani hicho ambacho huwezi kukisahau na unakichukulia kama changamoto kubwa sana katika maisha yako?
Kwanza I say mziki asikwambie mtu. Mziki bana, mziki ni kazi. Unapokuwa katika sehemu ya utafutaji wa riziki, changamoto huwa zinakuwa ni nyingi sana. Si unaelewa bwana? Kwa hiyo nilikutana na changamoto ambazo kiukweli katika sanaa I say inakuwa ni kumbukumbu. Si unaelewa? Inakuwa ni kumbukumbu kwa sababu nilikuwa nakumbuka ilikuwa ni siku ya mkesha. Ilikuwa ni siku ya mkesha ambayo kwamba leo ndo mkesha afu kesho ndo sikukuu.
Okay.
Si unaelewa bwana?
Ilikuwa ni mkesha wa mwisho wa mwaka, mwaka mpya au zieza?
Kwa mwisho wa mwaka, kwa mwisho wa mwaka. Umeona sasa?
Kwa ni mkesha wa mwaka mpya.
Umeona sasa siku hiyo niko na washikaji zangu kama watatu, kama wawili hivi. Umeona sasa wale washikaji zangu wakati tunafanya tunapiga nao matizi. Umeona sasa siku hiyo wamekuja, wakambia twenzetu bondeni tukafanya mazoezi. Nikamwambia wanangu saizi usiku. Wakaniambia twendeni twendeni.
Okay.
Twendeni twendeni. Nikamwambia poa, haina noma tuondoke.
Afu samahani nakukatisha kidogo. Hiyo nilikutana na swali kwenye comment kwamba jamaa anasema bondeni ni bondeni wapi? Mabonde yapo mengi hapa Dar es Salaam.
Hiyo bwana kuna sehemu moja inaitwa Squita.
Okay.
Ya Squita, wale ambao wanapajua Buguruni, ukifika Buguruni pale kwa chini kuna sehemu inaitwa Squita. Ya, umeona bwana. Kwa hiyo tukawa tumeenda kule, tulivyokuwa tumefika kule basi tukawa tunafanya mazoezi kwa sababu kulikuwa pametulia, pana upepo mzuri nini, mbala mwezi imekubali. Unaelewa bwana. Basi sasa tukawa tunafanya mazoezi ya kuimba pale kidogo, tunashangaa mtu wa kwanza katokea kulia, mwingine katokea kushoto, mwingine katokea huku. Tumezungukwa. Sasa mimi nikawa nauliza, kwani vipi? Washikaji mara ghafla naambia wa kaeni chini. Unaelewa? Mimi nikawa sielewi. Unaelewa bwana. Basi tukapigwa chini pale, kwamba kaeni chini, tukakaa chini. Kidogo naona wamekuja masungusungu, maskari wamekuja paka pale, wakatuweka chini. Wakatuweka chini pale, jielezeni huku mmekuja kutafuta nini? Na ilikuwa ni mishale kama ya saa 2 kitu kama hicho. Saa 2, saa 2 usiku.
Pema.
Umeona? Basi mimi nikakaa chini. Sio vizuri. Lakini sasa mimi katika akili yangu yote, mimi nilikuwa siwazi kukamatwa na askari. Mimi choka nikiwazia kwamba yani nilikuwa si kwa sababu nilivyo tulivyokamatwa vile nikajua moja kwa moja hapa tunaenda wapi? Ndani. Kwa mimi nikaanza kwamba hapa tayari blaza lazima gharama ataingia kuja kunikomboa kule. Na ni kitu ambacho nilikuwa sikipendi na mpaka leo hicho kitu sikihitaji. Unaelewa? Kwanza kumtesa ndugu yangu, kwa yani ndugu yangu aanze kuhangaika kwa sababu yangu mimi. Umeona? Basi nimekaa na shikaji zangu pale, basi ikabidi tukaanza kuhojiwa sasa. Hem, tuambieni huku mmekuja kutafuta nini? Mmefuata nini? Basi mimi nilikuwa na jamaa yangu mmoja hivi alishapitia kazi za ulinzi ulinzi, akaona vitambulisho vyake pale, akajaribu kuwaelezea. Sawa, kwa yule madamu alikuwa anamhoji maswali, akajaribu kumuelezea bwana madamu, sisi huku tumekuja kufanya mazoezi hivi na hivi, lakini madamu akawa haelewi. Hafu muda huo kuna wengine walikuwa wameshakamatwa, wamefungwa pingu, wamewekwa pembeni. Sio la vizuri?
Ni kama kalikuwa kamsako fulani.
Si unajua tena kule bondeni waga uhuni unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wameshakamatwa wamewekwa pembeni. Lakini pia sisi wenyewe kipindi tunaongea hivi tushapigwa pingu tayari mikononi. Yaani kwa mara ya kwanza ndo naanza kuvaa pingu mkononi pap. Sio la vizuri. Basi lakini mimi akili yangu yote haikuwa pale. Yaani mimi nilikuwa nawaza ndugu zangu watanichukuliaje, watanionaje, unajua. Basi jamaa yangu yule akajitahidi kuongea nao. Kaongea nao sana pale lakini madamu hakuelewa.
Unaelewa? Akaja yule mwingine mwenzangu naye pia akaulizwa, akaongea ongea nao pale, akajaribu kuelekeza kina kuelewa. Sasa baada ya hapo, kwa sababu mimi nilikuwa nimekaa tu, yani nimetulia tu, nimetulia tu. Basi baada ya hapo kidogo madamu akaniambiaje basi, akaniita, wewe unaitwa nani? Nikamtajia jina langu, akaniambia okay sawa. Akaniambia madam, hebu niambie huku umekuja kufanyaje? Mimi nikamwambia bana madam, sisi huku tumekuja kufanya mazoezi. Sisi ni wasanii ambao tuna force mazingira ili tuingie mjini. Sio vizuri. Kwa hiyo mida kama hii hapa najua wewe utaona kama so, yani sio kawaida wewe kutukuta sisi huku. Lakini kwa msanii sehemu kama hizi ni swala kawaida, kwa sababu msanii anahitaji apate sehemu ambayo imetulia, haina vurugu. Sehemu ambayo ina upepo, unapokuwa unafanya mazoezi au unapokuwa unatoa ile punch inakuwa inakwenda, yani unapokuwa unapiga zile kelele unakuwa ni kama unashindana na upepo. Ule upepo ule kunakuwa kuna faida ambayo unaipata wewe kama msanii ili kuweza kutanua vocal. So hata kama unaimba mtu akikusikiza sema kweli vocal la mazoezi. Umeona? Basi nikamweleza hivyo, aka kama kanielewa kama hajanielewa, sio vizuri. Basi baada ya hapo madamu akasemaje, okay sawa, nyinyi si wasanii? Ambia ndio. Mnaimba ndio. Okay. Tunaamini vipi sasa kama nyinyi ni wasanii?
Kazi zenu sasa au namna gani mthibiti?
Umeona bana? Mimi nikasema madam sisi tunaimba. Akasemaje sasa okay. Mimi sikatai nyinyi mnaimba. Okay. Tutaamini vipi kama nyinyi kweli ni wasanii? Umeona? Nikamwambia sisi tunakusikiliza wewe. Akasema basi okay. Mimi nakupa nafasi ya wewe kujitetea pamoja na wenzako. Nataka mfanye kitu hapa ili mimi niamini kwamba kweli nyinyi ni wasanii. Nyinyi mlikuwa mkuja kufanya mazoezi. Kama basi madamu sawa, ina shida. Sinaelewa bwana. Basi poa. Bwana mimi sikufichi. Kiukweli mimi ina maana baada ya kuwa nimeambiwa hivyo, mimi nilianza kuimba. Nilivyoanza kuimba, madamu akaniambia subiri kwanza. Nika stop. Nilivyo stop, akachukua simu yake. Akaanza kuturekodi. Swala vizuri. Akaanza kuturekodi. Kikweli mimi niliimba. Yaani ile nyimbo ambayo niliimba pale, sio kwamba ni nyimbo labda msanii, sio kwamba labda ni nyimbo ambayo labda niliandika. Yaani ile nyimbo ilikuja tu from nowhere tu. Yaani ni nyimbo ambayo ilikuja tu kutokana na mazingira yale. Yaani nilijua nilifanya kitu ambacho mimi mwenyewe hata sikuamini. Swala vizuri. Yaani niliimba nyimbo ambayo inatuhusu sisi, wao wenyewe. Swala vizuri. Mimi nimeimba bro mpaka nakuja kumaliza wanapiga makofi. Swala vizuri, wanapiga makofi. Hasa katika makofi walikuwa wanapiga, mimi kana najiuliza mbona wanapiga makofi kwani vipi? Swala vizuri. Na kuja kumaliza madamu ananiulizaje? Dogo, hivi nyie mpo kwenye management au inakuwaje? Nikamwambia madamu, kwa nini umeniuliza hivyo? Akaniambia yaani umefanya kitu kizuri sana.
Afande.
Afande. Afande kabisa afande. Yaani alikuwa ndo mkuu wa Lindo. Umeona? Anakaa Buguruni pale. Umeona? Nikamwambia bana sisi hatuna management. Akasema bana mdogo wangu umefanya kitu kizuri sana. Umeona? Alafu sasa katika kitu ambacho ulichokifanya mimi nimeshangaa. Yaani hii ngoma sidhani kama ulikuwa umeiandika na sidhani kama ni nyimbo ya msanii. Nikamwambia madam, hii ni idea tu ambayo imekuja tu hapa hapa kutokana na jinsi ambavyo mlivyokuja kutukamata na ndoa, jinsi ambavyo nimezungumzia. Baadhi mimi sikufichi. Yaani baada ya kuwa tumeimba vile, madamu kutukubali. Huwezi amini muda ule ule madamu akasema bana hawa wafungulieni. Umeona bwana? Yaani kwa mara ya kwanza.
Hapo mlikuwa tayari mmeshakula pingu. Kipaji kikakuokoa.
Mzee sikwambie mtu. Mimi nimekubali kwamba nani, nimekubali kwamba bana wasanii wanaheshimika. Kwa sababu kwa kile kitu ambacho nilichokuwa nimekifanya pale, ili isingekuwa rahisi mtu kukuachia kirahisi rahisi tu vile. Kwa sababu sisi tumeachiwa, afu kuna wengine walikuwa wameshakamatwa wapo pembeni. Yaani wale walioshikwa pembeni wao wenyewe wanasema da mwanangu kweli mwanangu umefanya kitu. Sio vizuri. Madam mwenyewe akasema bana mimi ni maruhusu kabisa. Nendeni. Na naamini kabisa na yaani nawapa dua. Fanyeni sanaa mtakuja kutoboa kwa sababu kuna kitu nimekiona na kuna kitu mnacho. Hii ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kujikubali hata kitu ninachokifanya. Yaani nilivyokuja kuachiwa na yule afande na maneno ambayo alioniambia, nikasema kweli mimi naweza kumbe kufanya kitu. Sio elewa bana. Kwa ile pale yani ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo yani mimi mpaka nakuja kutoka pale muziki na respect sana. Yaani ili nifanye kaukubali muziki, na ndio maana mpaka leo muziki naamini kuna siku tu utakuja kunifikisha sehemu ninapopahitaji. Umeona?
So I say kwanza pole na hongera pia. Hii ndio inakuja kuleta maana halisi ya kuamini kitu unachokifanya. Baada ya kukamatwa pale, hamkupelekwa sehemu yoyote na wala hamkuombwa pesa yoyote, maana tumezoea hizi story nyingi sana watu wakiwa Lindo kuwachomoa watu pesa baada ya kuwakuta maeneo.
Bwana, yani sikufichi. Kiukweli kwanza mimi mwenyewe kwanza sikuamini kwa sababu ujue unapokwenda kukamatwa kule, sawa, mwishoni mwa mwaka, yani ilikuwa ni mkesha afu kesho yake sikukuu ambayo tunakwenda kuanza mwaka mwingine. Yaani ninavyojuaga mimi, kwa sababu wengi huwa wanakamatwa, ukipelekwa ndani ni lazima ukatolewe, yani lazima kule ukatolewe kwa dhamana. Yaani mimi akili yangu yote nilikuwa nawazia hapo. Na kama unakumbuka nyuma nilikwambiaje, mimi nilichokuwa nakiwaza ni kumtia hasara blaza wangu mimi. Kwa sababu mimi nimekuja nimefikia kwake, harakati zangu zote nikizifanya yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi niko naona, yani namwazia yeye kwamba jamaa atanichukuliaje au atanionaje. Lakini nachoshukuru Mungu, hatukuambia hata shilingi 100 wala kitu chochote, wala hatukupelekwa sehemu yoyote ile.
Shout out kwa huyo madam ambaye ni afande aliwakamata. Nikirejea hapo Nivo, tuweke wazi kitu kimoja. Bondeni kule, by the way, kwa ambaye anaishi Dar es Salaam na maeneo yoyote ambayo tunafahamu watu wanapenda kuchill, mambo mengi yanafanyika huko. Madawa kulevya, bangi, washerati na vitu vingi vya ajabu, na ndio maana hata polisi huwa wanakataza watu kukaa maeneo hayo. Ukiwa mkweli, hakuna kingine chochote mlichokuwa mnakifanya maeneo kule mbali na kuimba kweli?
Bwana, kwanza nashukuru kwanza umeuliza swali hilo. Ujue yani katika vitu ambavyo yani ujue unakwambiaje, katika vitu ambavyo vinatuponza sisi ni muonekano. Babu, huo muonekano yani umegusia, yani umeuliza swali moja ambalo yani da bwana sio poa. Bro, nikwambie kitu. Mimi na mimi sisi binadamu tumeshajengewa mionekano. Yani kwamba mtu ukishamuona katika muonekano huu, basi unajua hivyo muonekano wake jinsi ambavyo alivyo ndio jinsi ambavyo yeye alivyo. Yani sisi tu tulikuwa watu kwa watatu. Kati ya wale watatu wote hakuna hata huyu anayekunywa pombe. Kati ya wale watatu tuliokuwepo pale hakuna hata huyu anayekunywa pombe. Alafu mimi nilikuwa hivi na nywele zangu hivi kichwani. Na ile ndio ilikuwa sana, ndio kwa tunahojiwa sana. Yaani tulikuwa tunajajiwa sana. Sio vizuri?
Kwa mtu akikuona hapa anajua huyu bangi zishamchanganya.
Mwanangu umeona? Basi
Kwa bangi nawe sana tu umesema.
mimi situmii mwanangu. Yaani
Lakini watu wakikutizama na kuzungumza namna wanavyokupa save huwa wanakutafsiri vipi?
mwanangu wewe sikufichi. Umeona? Yaani mimi hapa baada ya kwanza walipokuwa wamenikamata kwanza jamaa yule afande ananiambia, "Yaani kama wewe unaonekana unavuta bangi kabisa wewe. Wewe unavuta kabisa bangi." Ile kauli mimi iliniuma sana mwanangu. Yaani ile kauli mimi iliniuma. Sielewa vizuri. So mimi bangi sivuti. Pombe sinywi. Hata sigara ya kawaida mimi situmii. Sielewa vizuri. Lakini mtu akiniona hivi anasema huyu jamaa anapiga. Yaani mimi sikufichi mwanangu. Mimi nimekulia makuzi ambayo zile gongo za kienyeji wanaziita gongo za kutengeneza. Zinapikwa hapo. Sielewa vizuri. Tunaona hizi pombe, mimi home Tabora. Nadhani unajua Tabora zinasifika sana kwa kulima tumbaku. Sielewa vizuri. Tumbaku zinalimwa zinavunwa. Sawa, sisi wenyewe tulikuwa ni wakulima wakubwa sana, wakulima wazuri sana wa tumbaku. Lakini sikuwahi kuweza kuvuta wala sikuwahi kufikia kitu chochote. Hizi bangi unazosema wewe, nimekaa sehemu ambazo zinalimwa, zinatengenezwa, kuna watu walikuwa wanavuta, watu wa karibu yangu wanaonizunguka. Lakini sijawahi kufikiria hata siku hii. Yaani hata kusubutu sijawahi. Lakini mtu akiniona hivi anasema huyu jamaa bangi nyingi. Sielewa, huyu jamaa pombe sana. Ya, kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Safi sana, nimekuwa moved na story yako, na kikubwa zaidi nimependa kwamba kipaji ndicho kilichokuokoa katika ule msala. Mwisho kabisa, una kipi cha kumwambia kijana mwenzio, producers popote pale wanapokusikia na wengine ambao labda wanatamani kukusikia na kuendeleza zaidi kipaji chako?
Kwanza mimi niwaambie vijana wenzangu kwamba tujitume. Bwana, sanaa hii mwanangu sio poa, sanaa ni ngumu, sanaa ina changamoto. Lakini siku zote tunaambiaje, sehemu yoyote ile ambayo kuna uwezekano wa kupata pesa, lazima kuwe kidogo kuna ugumu. Na ule ugumu unakuwepo, ila subira na uvumilivu. Unaelewa bwana? Kwa hiyo mimi nipo hapa naendelea kuvumilia na napambana. Umeona, nashukuru kwamba nakutana na watu tofauti tofauti kama hivi nimekutana ndugu yangu hapa. Amenipa support, mimi nashukuru. Lakini pia nataka nikizungumzie kipaji kwamba bana, unapokuwa na kipaji, haiza kuimba, haiza kuigiza au kudansi, wewe jiamini. Sio vizuri? Au kudansi, wewe jiamini kwamba bana, mimi ni msanii nafanya kitu fulani. Amini kwamba unapofanya kitu kwa roho, yani unapofanya kitu kwa juhudi, unajituma, amini kitafikia watu. Sio vizuri? Ila kitu kikubwa sana ni kuheshimiana na watu, kuishi na watu vizuri. Sawa, unajua ukishamheshimu mtu, ukiheshimiana na watu vizuri, ukiona kauli nzuri, inakuwa ni rahisi hata mtu kukupa connection, bana njoo huku, toka huku nenda huku. Sawa, vijana tulio wengi sana sana waga ni dharau sana. Mtu anayekusupport katika jambo fulani unamdharau, unamchukulia kawaida. Mwisho wa siku dakika mbili, interview mbili tatu, unajiona umewin, unaweza kumdharau, mwisho wa siku mambo yote yanaharibika. Umeona? Kwa hiyo mimi nashukuru. Afu kitu kingine Kwa producer labda. Unaona bwana, maproducer na wao kwa sasa hivi wanawasaidia sana vijana wadogo wadogo ambao wanaingia kwenye industry. So labda wanapiga sana promo, sema isipokuwa tu vijana wenyewe ndo ule mwelekeo wanakuwa ni hawajaonyesha nani. Unajua sometimes mtu anapokusaidia anahitaji aone na wewe nia yako. Ya kwamba mimi nimekushika mkono kutoka hapa kuja hadi hapa, wewe unaonesha nini? Napambana vipi? Sio vizuri. Kwa hiyo ni vitu kama hivi hapo.
Okay. Sawa sawa. Huyo ni Nivo bwana. Tulianza story yake kuanzia wiki iliyopita na leo tumemaliza vema kabisa. Moja kati ya kitu ambacho nimejifunza ni namna ambavyo kipaji kinaweza kikakuokoa popote pale unakapokuwa, lakini muonekano unaweza ukawa changamoto kama mwamba ambavyo anaambiwa kabisa kwamba wewe unaweza ukawa unakula bangi kabisa kulingana na muonekano, nywele nini, jicho lenyewe, mtoto wa Tabora huyo na safu kama hizo. So wewe una maoni gani? Na hawa bwana nyie Tabora sisi tulikuwa na kile kastahili kwamba mtu akiwa na macho mekundu nini tayari anaondoka. Hata wazee mmeuaua sana wazee.
Unajua
Macho akiwa machafu chafu kama yangu hapa, bahati mbaya bwana mtazamaji anioni. Ningekuwa nishakufa kitambo na isiwa mchawi.
tuseme ujue ni hizo ni itikadi tu ambazo zikijitoa. Ujue sometimes sasa hivi mambo mengi yanakuwa yanatokea, yani from yani kitu kinatoka kilipotokea tu kinakuja kinavuma afu baadaye kinapita. Ya ile ilikuwa ni tabia tu za watu tu binafsi, lakini haimaanishi kwamba eti mtu ukiwa vile basi ndio unakuwa mchawi, hamna.
Lakini iliwakata kiasi gani, iliwatesa kiasi gani kama vijana? Maana wazee wenu walikuwa wanafariki sana upande wa Tabora na kanda ya Ziwa kwa ujumla.
Ile mwanangu ile kiukweli ile haikuwa sawa. Umeona ile haikuwa sawa sababu mtu anakuwa hataki, anakufanyia vitu ambavyo ni tofauti ambavyo yani unaona kabisa haiendani. Yaani kumuhisi tu mtu, ujue mimi sitaki kuamini sana kwamba sijui kama mtu labda umemuona au unahisia tu kwamba mtu yuko hivi na yuko kumuona tu. Yaani mimi ndio maana nasemaje? Yaani siku zote usimjaji mtu kwa muonekano wake. Yani hiyo kitu mimi huwa naizingatia sana. Sana huwa naizingatia. Yaani huwa naizingatia sana. Na ndio maana mimi katika maisha yangu mimi huwa mimi na tabia kumheshimu kila mtu hata kama simjui. Nitamheshimu, nitamsikiliza. Ila mimi huwa ninapokutana na mtu ambaye labda simjui, alafu imetokea labda kupiga story mbili tatu nini, mimi kuna vitu huwa ambavyo huwa navizingatia. Mimi cha kwanza huwa nakuwa ni mtu wa kwanza kumkarimu mtu kwanza. Nampenda kwanza kumkarimu kwanza, alafu na mimi sana muangalia na yeye ni mtu aina gani. Kwa sababu katika maisha ya kibinadamu lazima umsome mwenzako yuko vipi, yuko vipi. Kwa kama ni mtu ambaye sio mzuri, hata zile kauli zake tu utamsikia tu. Unajua siku zote tabia bana, tabia huwa haichelewi, yaani tabia huwa haibaki nyuma, umeona. Kwa hiyo unamjua kiurahisi. Kwa ndio maana napenda kumkarimu kila mtu na kupiga naye story, alafu baada hapo sasa tunamwachia uwanja sasa yeye. Maana mimi nikishamkarimu si atajua basi yes, hapa mimi naingia tu kichwa kichwa. Kumbe mimi nimetanua uwanja ili ajichanganye. So yeye akishajichanganya anajua kumbe jamaa tabia zake ndo hizi. Basi mimi nakuwa nishapata njia kwanza kumkataa. Unaona?
Safi sana Nivo, mimi binafsi nikupe hongera mwanangu, lakini pia nikwambie tu ukweli bila kukuficha, ambayo hii nadhani inaweza ikawasaidia hata vijana wengine. Sanaa sio rahisi na sio rahisi pia kuwa superstar, lakini haimaanishi kwamba haiwezekani. Tuna stori za watu wengi sana ambao wametoka huku chini kabisa, lakini baadaye wakafanikiwa. So mimi nakutakia kila la heri, endelea kufanya mazoezi. Kikubwa natamani siku nyingine nije nifanye interview na wewe, umeshatoa bonge moja la video, nije nimuaminishe na kumuonyesha mtazamaji, unakumbuka Nivo ambaye tulipiga naye story na ulimsupport kwa namna hii ama nyingine, ni huyu hapa sasa. So kwa yeyote ambaye unapenda kushare kitu chochote na Nivo, lakini pia kumsupport, ni cheki kwa namba hizo chini hapo, nitakuunganisha naye moja kwa moja. Hiyo namba nitapokea mimi mwenyewe na utachati na mimi moja kwa moja. Nitakujulisha kila hatua ambazo mwamba anazipitia, lakini pia kama wewe uko pia kwenye kiwanda cha burudani na sanaa, ni cheki kwa interviews. Hii ni ofa ya mwisho wa mwaka tu, tunarejesha kwa jamii. Ni Hatua TV with you everywhere.